Wanawake jeshi kubwa. Mpo sawa? Mpo sawa? Mchana wa leo au siku ya leo kuna kitu umekipokea kutoka kwa Bwana? Wangapi tumepokea? Kwa hiyo nataka kuniambia hawa wanawake waende na warudi tena, sio? Warudi siku nyingine? Ukweli? Barenga bako kambika balinge. Kwa hiyo mbatebi batame. Bange gotanoa. Bono. Taigo kebe bako kambika eh. Sasa ubaya nimewaacha watoto wangu wote, yani hawanielewi ninachosema. Kwa hiyo naomba tu ni change frequency, si ndio? Nirudi na nilikuwa nawauliza wangapi wanataka walimu waendelee kubaki. Watu wanawataka msiondoke Jumatatu. Mnasemaje? Hamna majibu tena, mnani? Vangire. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumejifunza kwa habari ya maombi na tumejifunza kwa habari ya malezi ya watoto. Hivi vitu vyote vinatutaka tufanye pamoja na Bwana. Hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kuna somo ambalo limefundishwa ambalo mtu anaweza akasema mimi nitafanya hiki kitu nikiwa peke yangu. Huwezi kuomba peke yako. Kwanza maombi ni kazi. Maombi ni kujikana. Maombi ni kuamua kutoka ndani. Maombi si lele mama. Ndio maana unaona kuna watu wamechukulia maombi kwa njia rahisi, hawawezi kuomba. Yaani mtu hawezi kufunga, mtu hawezi kuomba. Kwa hiyo lazima ujiconnect na Mungu ili uweze kuwa muombaji. Ni lazima uwe vizuri ambaye mtu umejitoa kwa ajili ya Bwana ili uweze kuwa na maombi yenye matokeo. Lakini kama wewe haujajiconnect na Mungu, huwezi kupata muda wa kuomba. Shetani kitu ambacho anapinga, hataki tuombe. Kwa sababu tunapoomba tunamsikia Bwana akisema na sisi. Tunapoomba tunaisikia sauti ya Mungu. Tunapoomba kuna matokeo yanatokea. Tunapoomba mabadiliko lazima yatokee. Tunapoomba lazima kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekufa viwe hai tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maombi ni lazima yafanyike, lakini huku tukimtaka Bwana na nguvu zake juu ya maisha yetu. Tunaelewana? Lakini pia tumeambiwa na mwalimu kwamba hatuwezi kulea watoto sisi wenyewe. Lazima tulee pamoja na Mungu. Lazima Mungu awe kielelezo cha malezi yetu. Mungu akiwa kielelezo, sisi lazima tutakuwa na malezi yaliyo bora. Kwa sababu hawa watoto lazima tuwaelekeze kwa Bwana. Hawa watoto lazima tumtake Bwana juu ya ukuzi wao. Bila Mungu kizazi kimeharibika. Huyu Mungu ndiye anaweza kuwalea wakiwa shule. Huyu Mungu ndiye anaweza kuwalea wakiwa mtaani. Huyu Mungu ndiye anaweza kuwalea wakiwa nyumbani na sehemu zozote zile. Kwa hiyo hatuwezi kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Ni lazima tumshirikishe Bwana na matokeo lazima yatokee kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, usione tu kwamba unaweza ukatumia ukali wako afu matokeo yakatokea. Hakuna. Ni lazima umwambie Mungu ili aweze kuingilia kati kuhusu watoto wako. Na wala usikate tamaa kwa namna yoyote ile. Yawezekana umemfundisha mtoto miaka fulani, yawezekana umesema naye kwa habari ya tabia fulani. Usikate tamaa, liko bado tumaini kwa Bwana. Yeye Mungu ambaye amesema ni yote katika yote, bado yuko katikati yetu kututendea mema, wala hajisikii vizuri kuona tunabaki katika mazingira ya kuhangaika, ya huzuni. Yeye ni Mungu mwaminifu, atakiponya kizazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ambaye amesema niombe, omba jambo lolote kwa jina langu nami nitafanya, yuko hai. Amesema leteni hoja zenye nguvu. Amesema njooni mbele zangu tuhojiane. Wala usichoke kwenda kuhojiane na Bwana. Mbona waga tunahojiana, tunaongea sana sisi wanawake. Tunaongea sana, na kikawaida mwanamke ana maneno mengi kuliko mwanaume. Yaani mwanamke anaweza akaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni na wala asichoke. Ila huyu mwanamke anayeongea sana, ajabu ni kwamba ukimpeleka mbele za Bwana, yani kwenda kuomba, anaomba kidogo na amenyamaza kimya. Ila mpe sasa kukaa na kuongea. Mnaweza mkaongea mkakesha mnaongea. Sasa tunabadilisha sisi ambao tumeokoka, tunayaleta yale maneno mengi, tunayaleta kwenye maombi, twende tukamwambie Bwana yale ambayo tunamtaka Bwana afanye, twende tukamweleze yeye ambaye yuko tayari kusikia. Mwanadamu unaweza ukaenda ukaongea naye kesho ukayakuta mtaani, lakini kwa Mungu wetu Tuko kwenye eneo ambalo liko safe sana. Tuko kwenye eneo ambalo lina ulinzi. Kuna muda mimi huwa natamani, yani kuna muda huwa natamani niende kanisani niwe peke yangu. Kuna watu huwa wanatamani hivyo. Unajua ukiwa peke yako uko huru. Yani kuna vitu, kuna wakati unatamani yani wewe ujieleze. Na hasa ukiwa unaombea kitu fulani. Ukiwa unaombea kitu fulani kuna raha yake kwenda nyumbani mwa Bwana peke yako. Yaani unajimwaga. Sasa kwa mfano jana tuliokuwepo kwenye ile semina ya viongozi, ulisikia kuna ile point ya kusema kwamba unakuta kiongozi labda ana kiburi. Na ana nini walisema? Hawezi kusamehe. Sasa ukija hapa kanisani labda huyo kiongozi wako labda mfano tu labda mko pamoja naye, ukiwakuta watu wengine utaomba kwa uhuru? Mara unamumunya mumunya maneno. Lakini ukiwa peke yako unasema nakuja mbele zako Bwana wa mabwana, ninamleta Mama Jumanne mikononi mwako, ninakataa ile roho ya kiburi kwa jina la Yesu. Tazama anaposimama na kuaga anaonesha dharau sana. Sasa mimi ninakuja kwako mfalme, wewe ujuae kushusha viburi vyote, ninaondoa kiburi ndani yake kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya kutosamehe kwa jina la Yesu. Ninalituma neno lako kule sasa Bwana likamkute. Lakini akiwepo mtu fulani anasema nikitaja jina hapa unaishia tu yale maombi, Bwana yule, Bwana wewe unamjua yule, gusa moyo wake, nachukia. Na saa nyingine unaweza ukaogopa kusema nachukia ile tabia yake. Mwingine anasema, kana nkiakobo nkiako, kuchukia kikule ni nini? Nkiakorega ono. Kana na abantu akorega. Wiki nkuyare kwa masabira yakorega abantu. Unaona? Lakini ukiwa peke yako uragambika Mungu enokwe ndetiri umukungura ndamureta mukungura umanyire ngo tusumbura ari kugichama kera bukongu kariga nki aneta biera kariga nki rero ndagi naiangusha naikataa naivunja. Tamani kwenda mbele za Bwana. Tamani kwenda mbele za Bwana. Tamani kupata muda wako wa faragha mbele za Bwana. Tamani kwenda peke yako, zisogeze haja mbele za Bwana. Yeye ni mwaminifu kukusikia na kukutendea mema. Yeye ni Mungu ambaye ana nguvu kuliko nguvu zote. Wala usitafute kutafuta kwamba mama mchungaji ametangaza maombi, mwenyekiti ametangaza maombi. Usiwasubiri yao. Liko kusudi la Bwana analotaka usimame wewe mwenyewe. Yawezekana huo mzigo ni wa kwako. Hata kuchukua mzigo wako kupelekea watu wengine. Nenda mbele za Bwana kama ulivyopewa agizo. Utaanza kunilaumu, mama mchungaji mwenyewe amepoa. Anya ntano mzigo bwana ndaimbeleza za Bwana kuhiraki. Umuzigo nogora tunontweke. Mzigo ni wa kwako, unataka unitishe mimi. Tutalaumiana bure. Inawezekana Bwana amekupa hilo agizo, lifanye kwa uaminifu na kuna baraka zake. Tunaelewana? Abakulia hamuturenge. Abagaya hamuturenge. Bwana asifiwe. Sasa mimi nina vitu vingi ambavyo natamani tuongee. Natamani tuongee kama wanawake. Tu discuss yale mambo yetu. Natamani tuguse kwa habari ya watoto. Nimekumbuka pointi moja ambayo mwalimu amenigusa sana. Na hili ni tatizo kwetu sisi wanawake. Mdomo. Wanawake wengi ni wasengenyaji na huwa hawachagui maneno ya kuongea mbele ya watoto wao. Roho ya kusengenya na ikemea mchana wa leo juu yako kwa jina la Yesu. Hivi unajua tunazalisha watoto wasengenyaji? Tunazalisha watoto waongo. Mwalimu amesema chagua maneno unayozungumza mbele ya mtoto wako. Lakini mimi nasema hivi, kwa nini uchague? Kwa nini usiache? Kanika nkuku tunokugamba abantu. Kuna faida. Igora mahiga mono ha na hariare tutagendere. Tutagendere. Warumuruchu umukungu ora mukatibu ora. Ese anumunywa. Ese anumunywa. Yani anaangalia mtoto eti kwa sababu yani anataka ajipe haki. Mtoto yuko mbali. Ulimuona yule katibu? Yule katibu ana mdomo yule. Yule katibu namtafutia siku. Nitamchamba.
Wewe umeokoka? Umeokoka wewe? Yaani wale watu wa duniani wachambane na huku nyumbani mwa Bwana tuchambane. Yaani kama unaona bado una muda wa kuchambana, toka. Usituchafulie dini yetu. Usituchafulie Upentekoste. Yaani Upentekoste unabaki kuwa piwa. Na ni ule ule wa matendo ya mitume. Na wala hatujapoa. Nguvu ya Mungu iko vile vile miaka ile iliyokuwepo, ndio hiyo inayotenda kazi ndani yetu. Ni sisi ndio tumepoa na tunaweza kuirudisha na ikafanya kazi kwa nguvu zaidi kuliko hata ilivyoshuka. Tusianze kusengenya watu. Yaani unaanzaje kufanya kazi pamoja na shetani? Maana huko ni kufanya kazi pamoja na shetani. Jadili kuhusu matendo ya miujiza yako wapi? Tuyatafute nyumbani mwa Bwana. Hivi kwa nini siku hizi hatuoni watu wanapona? Tutafute solution ya watu wapone nyumbani mwa Bwana. Tusiendelee kuabudu kwenye makanisa na wachawi. Hivi kwa nini tuabudu na wachawi? Sina maana ni nguvu imeshuka. Hiyo nguvu tuirejeshe nyumbani mwa Bwana. Tusimsaidie shetani kazi. Hivi kwa nini tuendelee kutumika na watu wakiwa bado wanachechemea katika tabia zao? Lazima tuende tuombe nao, tuongee nao, tuwashauri na tuwape wito kwamba tunatakiwa kuwa 1, 2, 3. Muda wangu unaelekea. Mimi somo langu nitagusa hapo kidogo, nitaenda upande mwingine. Nasema kumtumikia Mungu kwa namna ya tofauti tofauti. Kumtumikia Mungu kwa namna tofauti tofauti. Hapa wote sisi ni watumishi mbele za Bwana. Mtu mwingine anaweza akasema mimi siwezi kumtumikia Mungu. Tumeambiwa hata malezi ya watoto ni kumtumikia Mungu. Tunaelewana? Kumbe vile ambavyo huwa unamuonya yule mtoto wako asifanye vitu visivyofaa, unakuwa unamtumikia Mungu. Vile unavyotamani kuona watoto wamekaa vizuri, wakiwa na tabia nzuri, wakiwa na malezi mazuri, unamtumikia Bwana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi sina fursa ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu kwa namna ya tofauti tofauti. Lakini tumeambiwa asubuhi ya leo ya kwamba sisi kama wanawake ni lazima tuombe. Maombi au kuwa muombezi, kuwa muombaji ni njia mojawapo ya kumtumikia Mungu. Tunamtumikia Mungu kwa namna gani? Kupitia maombi. Sio kila siku utakuwa unaenda mbele za Bwana kwa maombi kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ni lazima uangalie fursa ambazo zipo ili uweze kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Kwa mfano, unaweza ukasema hii wiki nzima nimeanzia juu. Mtu mwingine anaweza akaogopa labda hawezi kuomba wiki nzima. Lakini akasema kwa wiki moja. Kwa wiki ninachagua siku moja ambayo nitaliombea kanisa la Mungu. Ninaenda mbele za Bwana, ninatenga muda wangu. Yawezekana sipate masaa mengi sana, lakini ndani ya masaa mawili nitakuwepo nyumbani mwa Bwana, nitaomba kwa ajili ya kanisa langu. Ninamsogeza mchungaji pamoja na familia yake mbele za Bwana. Ninakuja ninaisogeza idara ya wanawake. Ninakuja ninaisogeza idara ya wanaume. Ninaisogeza idara ya vijana, idara ya watoto. Unaombea washirika wote. Unatamani uone yale ambayo Mungu anayataka yaonekane ndani ya watu wake. Unatamani kuliona kanisa likiwa limekuwa na kuongezeka. Unatamani kuona matendo ya miujiza nyumbani mwa Bwana. Unatamani kuziona ishara na ajabu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu pia kwa njia ya maombi nyumbani mwake. Ziko fursa nyingi ambazo unaweza kuwa unaziombea. Kuna watu hapa hii wiki wamemtumikia Mungu, wamesema chakula sisi hapana. Inawezekana sio siku zote, lakini kuna siku amefunga. Anamtaka Bwana na nguvu zake juu ya ule mkutano. Na kweli tunamuona. Na kweli tunamuona Mungu anashuka. Na kweli tunaziona nguvu zake zikitenda kazi mahali pale. Huyu mtu amepoteza muda au amemtumikia Mungu? Tunaziona nguvu zake zikiwaokoa watu, zikiwabadilisha. Hauwezi kusema kwamba kibinadamu mueleze mtu ili aweze kufika mahali agairi maisha aliyokuwa anaendelea nayo, aamue kugeuka kama sio Mungu mwenyewe kuingilia kati. Kwa hiyo tunaona haya maombi yanafanya kazi kuharibu kazi za adui na kulitakasa anga. Anga likishatakasika watu wanafunguliwa. Tunaona nguvu za giza zinashindwa. Na siku zote usifikiri ni lele mama kuhubiri Injili. Ufalme wa giza hautaki hata siku moja kupoteza mtu hata mmoja.
Lakini na sisi tumejipanga kama wanawake. Ufalme wa Mungu hatutaki kupoteza mtu hata mmoja. Maadam tuko wanawake tunasimama katika zamu zetu, tunamlingana Bwana. Lazima shetani aachie mateka, lazima aachie watoto wetu, lazima aachie waume zetu, lazima aachie wake zetu, lazima aachie kizazi kimjue Mungu aliye hai, lazima aachie Tanzania. Na sisi tunasimama kwa ajili ya maombi kusema Bwana wa mabwana, tunakutaka wewe mfalme ushuke na uifungue Tanzania katika jina la Yesu. Haya mambo hayawezi kutokea kama mwanamke mimi na wewe hatujamtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Ni lazima tumlingane Bwana. Kwa hiyo ziko fursa nyingi nyumbani mwa Bwana za kumtumikia Mungu. Tunaweza kumtumikia pia kwa kutoka kujiorganize. Sisi wanawake tunaenda kumhubiri Kristo kule nje. Lazima tuwe na mpango madhubuti kulitii agizo la Mungu. Amesema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kama hatuwezi kwenda, hawa mataifa hawezi kumjua Kristo. Lazima tumtumikie Mungu kwa kuzisema habari njema za Yesu Kristo. Kama ukiwa unachanganya maisha yako, huwezi kuwa jasiri kumsema Yesu, huwezi kuwa jasiri kwenda kuambia watu wengine habari za Yesu. Kama ni mwanamke mwenye masengenyo, kama ni mwanamke unayeweza kusutwa, huwezi kuzipeleka habari njema za Yesu kwenye mtaa wako. Huwezi kwenda kumwambia Mungu, huwezi kwenda kuambia watu habari ya Mungu wako anayetenda. Ni lazima wewe mwanamke kwanza umjue Mungu aliye hai na aishi ndani ya maisha yako, then uweze kuambia watu wengine ya kwamba Yesu anaokoa. Kwa hiyo lazima tumtumikie Mungu. Na ukijua ya kwamba tumepewa muda mchache, ni lazima tukimbizane kumtumikia Mungu. Unajua gesi huwa inaisha. Ukijua gesi inaisha na ili uijaze zinakutoka kama 50 na kitu. Huwezi kupika kizembe. Huwezi kubandika tu ya pale maji yakachemka mpaka yakaisha afu wewe bado umerelax. Kuna mtu anafanya hivyo kwenye gesi? So unakimbizana. Chai imechemka itolewe. Ugali umeiva, maji yake uji umechemka usonge utoe. Mboga, viungo vyote viwepo hapo. Maana kanuni ya gesi wanakwambia usianze kupika kabla hujaandaa vitendea kazi, si ndio? Kwa hiyo tunajua mchana wetu ni huu. Ni lazima tukimbizane na mchana kabla jioni haijaingia. Tulitimize kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo ni lazima tutoke, na Biblia imesema tokeni mwende huko mkawaambie watu wengine habari za Yesu. Lakini pia kwenye Biblia imesema Wakorinto, amesema tokeni kati yao mkatengwe nao. Huwezi kuendelea kuwa msengenyaji bado ukawa mtakatifu. Biblia imekutaka toka katikati yao ukatengwe nao. Kwa nini umebaki huko? Kwa nini umeendelea kuogelea katika hayo maisha ambayo hayampi Mungu utukufu? Ili uweze kuwa mtumishi nyumbani mwa Bwana, lazima ukubali kuziacha tabia za kale. Lazima ukubali utu wa kale ufe ndani yako. Lazima ukubali mabadiliko. Lazima ukubali kwamba Yesu ni Bwana juu ya maisha yako. Toka sasa tukamtumikia aliye hai. Toka sasa tukaziseme habari za Yesu. Toka sasa tukamtumikie Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Hivi hapa sio uwanjani, ni semina. Haya. Wako watu waliomtumikia Mungu katika, ukiangalia Biblia au neno la Mungu, wako watu waliomtumikia Mungu katika vitu mbalimbali. Na tunaona hata Esther, taifa lake au watu wake walikuwa wameandikiwa kwenda kuuawa. Lakini kwa sababu alikuwepo mwanamke mmoja ambaye Mungu alikuwa ameshamtanguliza mahali ambako alikuwa anajua kabisa kwamba iko siku huyu mwanamke atakuwa baraka. Tunamuona Esther ilipofika wakati mbaya wa taifa lake, bado hakurudisha miguu nyuma. Hakusema kwamba mimi ni malkia, niko kwenye nyumba ambayo mimi siwezi kupata madhara. Lakini tunaona hatari ilipoinuka, Esther aliingia kazini, alirudi kwenda kuutafuta uso wa Bwana. Yeye alifunga siku 3 na akatoa amri ya kwamba watu wengine waungane pamoja na yeye. Alipata kitu ambacho lazima alikuwa anautafuta uso wa Bwana ili mambo yaweze kutokea. Tunamuona Esther baada ya kwamba ameingia kazini, ameamua kutenga muda wake kuutafuta uso wa Bwana. Tunaona mauti iliyokuwa imekusudiwa juu ya Wayahudi haikutokea katika jina la Yesu. Huyu ni mwanamke ambaye alisimama vizuri. Huyu ni mwanamke aliyetambua nafasi yake. Huyu ni mwanamke ambaye hakujali umaarufu wake au namna aliyokuwa nayo, lakini alitaka mbingu iweze kushuka juu ya kile alichokuwa anatamani. Lakini tunamwona Dorcas pia alikuwa ni mwanamke aliyemtumikia Mungu kwa utoaji. Dorcas alikuwa ni mtu aliyemtumikia Mungu kwa utoaji. Na Dorcas aliwashonea watu mavazi.
Alijitahidi muonekano wa watu wanaomtumikia Mungu uwe vizuri. Unajua wanawake siku zote huwa tunatamani mambo yakae vizuri, si ndio? Mwanamke huwa ndio mtu pekee ambaye anaweza akaingia nyumbani mwa Bwana akaangalia hivi, haya mapambo yamekaaje? Haya mapambo naona kama yamekaa muda mrefu. Haya mapambo tunahitaji kubadilisha vitambaa. Haya mapambo naweza kufanya 1 2 3. Huyo ni mwanamke mwenye jicho la zaidi ya kawaida, kwa sababu tunajua kabisa kwamba mwanamke ana jicho la ziada. Dorcas alimtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Alishona mavazi, alifanya kazi yake kuwa bora kwa kuibariki madhabahu. Tunaona aliwatumikia watu, na hata siku Dorcas anaondoka chini ya jua, wale watu waliokuwa wameguswa na utumishi wake hawakukubali. Walimtaka Bwana na nguvu zake, na wakaomba ya kwamba huyu sio mtu wa kuondoka wakati huu, sio muda sahihi. Wakamlingana Bwana. Tunaona Dorcas alizikwa, si ndio? Dorcas alizikwa, si ndio? Dorcas alifufuliwa. Kazi yake iliongea, utumishi wake uliongea, maana ulikuwa na alama katika mioyo ya watu. Tunaona kwamba sasa tupo sisi madorcas wa sasa hivi. Je, tunafanya? Je, tunafanya? Huu ni mwezi wa 3 tarehe 6. Wangapi mpaka leo wameshachukua kitu chao wakampa mtu mwingine? Toka mwaka umeanza, mwezi wa kwanza, wa pili, huu ni wa 3. Wewe mwanamke ambaye umechukua kitu chako ukampa mtu mwingine, ukambariki, naomba nione mikono. Tuwapigie makofi watu hao. Niulize tena swali lingine. Wote tulioko hapa tuna wachungaji na wamama wachungaji wetu. Wangapi? Sisemei ile ya WK kila mwezi au whatever nyie mnajua mnavyofanya. Wewe mtu binafsi ambaye umekaa na kuona nahitaji kuibariki nyumba ya mchungaji kibinafsi, naomba nione mikono. Ni wachache sana, tuwapigie makofi. Kibinafsi. Unajua mimi na wewe kama mwanamke, mimi ndio huwa tunaitunza nyumba ya mchungaji. Tunaelewana? Mimi ndio huwa nihakikishe mchungaji wangu kama anatumia mafuta, kama ana gari, lazima gari itembee na mafuta, si ndio? Nyumbani kwake watoto wamefungua shule. Je, wameenda shule? Nimefuatilia. Je, nyumbani kwa mchungaji wangu chakula kipo? Maana ni kweli inawezekana huwezi kwenda peke yako, lakini kuna namna ambayo unaweza kuwa unamsumbua mwenyekiti wako au viongozi wako wa idara kwamba mbona hatujaenda, mbona kuna 1 2 3, ukajua utaratibu wa nyumbani mwa Bwana kunafanyikaje. Unajua nikwambie kitu mwanamke, hakuna kitu kizuri kutumika pamoja na mchungaji wako. Hakuna kitu kizuri na kina baraka tele kama kuijali nyumba ya mchungaji wako. Ziko baraka nyingi. Ziko baraka. Nakwambia hivi kwa sababu mimi ni mama mchungaji, ninaelewa. Lakini mimi pia nimewahi kuwa mshirika na nimewahi kuwa kiongozi wa wanawake. Na sasa hivi hapo nyuma nimekuwa pia kiongozi wa section wanawake. Ninajua hiki ninachokisema. Kuna vitu vingi tumekutana navyo na kuna vitu vingi tumeviona. Wachungaji kuna mazingira saa nyingine wanakuwa na mazingira ambayo ni magumu, wanafanya kazi kwa mazingira magumu. Tusikubali kukutana tu na mchungaji kanisani na mama mchungaji tukaishia hapo. Tamani kujua huyu mama nyumbani ana sukari, tamani kujua huyu mama, je, kuna unga nyumbani? Tamani kujua maisha yake yanaendeleaje. Usikubali kukutana na mama mchungaji wako tu, mnakuwa mnakutana kwenye utumishi na imeishia hapo. Inawezekana leo hauna hela, lakini maombi unayo. Inawezekana hauna kitu cha kumpa, lakini ukiyajua mahitaji yake utampeleka mbele za Bwana ili Mungu aweze kukutana na mahitaji yake. Kuna utumishi wa aina nyingi. Yawezekana kuna mahitaji ambayo hata hayawezi kusemeka, lakini ukiwa karibu na hao watu utawaombea, utawatia moyo. Kuna wakati wanahitaji kusikia neno la faraja, kuna wakati wanahitaji kusikia neno ili waweze kusonga mbele. Naomba tumika na mama mchungaji wako, tumika na mchungaji wako, mtie moyo. Miaka ya nyuma nilikuwa Mwanza, nilikuwa mjamzito na nilikuwa na bed rest, kwa hiyo nilikuwa sijaenda kanisani. Lakini pia mume wangu alikuwa chuoni. Maisha yalikuwa magumu. Na Siku moja nilikuwa sijaenda kanisani, akaja mshirika mmoja baada ya kutoka kanisani akaja kuniona, Matimo, una shida gani na nini? Akanisalimia pale. Alinipa 500, tena 500 iliyochoka. Lakini ile 500 nilichota ndoo 5 za maji. Nilinunua sabuni, nilinunua dagaa. Maisha yalikuwa yamestaki siku hiyo. Lakini ile 500 ilinirudishia uhai wa maisha nyumbani kwangu. Mpaka leo sijawahi kuisahau ile 500. Mara zote ninapokumbuka hiki kitu, ninapokuwa na wanawake huwa nawatia moyo ya kwamba usijisikie vibaya kwa chochote ulichonacho, unaweza kumtumikia Mungu. Mimi nilikuwa pia mshirika tu kipindi kile, mume wangu ndo alikuwa chuoni, hakuja nyumbani kwangu kwamba amekuja kwa mama mchungaji wake, ila ule ushirika na ule upendo ambao Yesu Kristo ametutaka tuishi hivyo ndio uliomsukuma akaja nyumbani kwangu. Alitamani kujua kwamba kwa nini huyu mtu hajatokea, kwa nini ana changamoto gani? Lakini ile 500 yake ilisababisha kurejesha uhai kwangu. Na mjamzito kushinda njaa usifikiri ni kitu kidogo. Changanya mawazo na njaa, huyu mtu anaweza pia, yeye inawezekana asipate madhara, lakini mtoto akapata madhara ndani ya tumbo lake. Lakini ile 500 ilinisababisha mimi mpaka leo. Na ujue hivi ninavyoongea, hivi ndivyo ninavyombariki yule mtu kule aliko. Sadaka yake inaendelea kunena mbele za Bwana. Ni hivi unaonaje kama angefika mahali akaidharau 500 yake? Inawezekana 500 yake ndiyo iliyoniletea mpaka leo mimi kuwepo na mwanangu kuwepo. Yawezekana ningelala njaa tena. Yawezekana kesho yake tena nisingekuwa na namna yoyote. Lakini 500 ilisababisha nikapata maji, nikapata mboga, nikapata sabuni, maisha yakaendelea. Yawezekana ukawa na kiasi chochote nyumbani mwako au mfukoni mwako, usikione kama ni kidogo. Hebu itii sauti ya Mungu hiyo inayosikika ndani yako ya kwamba ufanye kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Na hii habari ya kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji inakuwaga ngumu sana. Saa nyingine mtu anaangalia sasa hiki nawezaje, yule anaweza kana asinielewe. Yule amekuelewa hajakuelewa. MT kile unachokisikia ndani. Yawezekana umeambiwa ni nguo kumpa mtu, ukafika mahali ukasema sasa hii nguo nilionao mbona kama nilishaivaa, lakini ukiipeleka kwa mwenzio inakuwa mpya. Kwako wewe unaona kama imeshatumika sana, lakini kwake ni mpya. Inawezekana ni kipande cha sabuni nyumbani kwako, huyu mtu inawezekana hana sabuni. Hebu itii hiyo sauti, nenda na utamuona Bwana kwenye hiyo sadaka. Yuko Mungu ambaye huwa anakutana na mahitaji yetu hata kama ni madogo, anajali sana. Tumtumikie Mungu vile tulivyo. Tumtumikie Mungu bila kuwa na sababu. Tumtumikie Mungu bila kujihurumia. Mifuko yetu tunaihurumia sana. Na ndani tunaweza kuwa tuna viatu vingi, lakini katikati yetu kuna mtu anatembea na kiatu huku juu unakiona ni kizuri, lakini chini anakanyaga chini kabisa. Lakini unaonaje kama tukiwa na ule utumishi wa kumtumikia Mungu kwa utoaji, hakuna ambaye atakuwa katikati yetu na utoaji na uhitaji, kwa sababu tayari kuna watu wameelewa kumtumikia Mungu kwa vitu walivyonavyo. Mungu wetu atusaidie. Tujifunze kwa Dorcas. Dorcas alikuwa ni mwanamke jasiri, lakini tunaona alimgusa Mungu kutokana na utumishi wake wa kutoa. Na tunaona kwamba hata mauti ilipokuja ilisitishwa kwa sababu iko alama njema ambayo aliiweka duniani. Je, leo mimi na wewe tujiulize kwamba leo mimi naondoka chini ya jua, kuna kitu gani ambacho watu wanaweza kusimama na kuzuia mauti yangu ili niendelee kuishi? Lazima ujitathmini, unafanya nini ambacho watu wataenda wamwambie Mungu ya kwamba hapana, huyu mtu hapaswi kufa saa hizi, hapaswi, mrudishe Bwana. Kuna alama gani? Kuna utumishi gani ambao hata hawa watu wakienda mbele za Bwana, Bwana akiangalia kwenye akaunti yako anasema ndiyo, namrudisha huyu mtu? Kuna alama gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nyumbani mwa Bwana huko utumishi mwingi ambao tunaweza kumtumikia Mungu na bila manunguniko kabisa. Mahali hapa tumekuja asubuhi ni kwa sababu saa hizi tumepakanyakanyaga, unaona kama pamechafuka. Lakini hapa palikuwa pasafi. Kuna watu waliwahi kufanya usafi ili tuweze kuingia mahali ambapo ni pasafi. Huo wote ni utumishi nyumbani mwa Bwana. Kuna watu wamekuja wamekuta pamedekiwa, lakini viti vilikuwa havijafutwa, wakafuta. Kuna watu tunatoka tunaenda kule toilet tunakuta ni pasafi. Kuna watu wamesafisha. Huwezi kusema nyumbani mwa Bwana hauna utumishi wa kumgusa Mungu. Miaka ya nyuma nilipokuwa binti, mimi nilikuwa napenda kufanya usafi kanisani. Na lile kanisa letu lilikuwa halina tiles. Hiyo miaka makanisa mengi yalikuwa hiyo miaka ya nyuma kulikuwa hamna tiles.
Kwa hiyo kulikuwa na ile rafu, ile nini sakafu ile rafu. Kwa hiyo tulikuwa na bomba pale kanisani, lakini kuna siku maji yalikuwa yanakatika. Na bahati mbaya unajikuta sasa siku hiyo hamna maji na uko peke yako. Nilikuwa siwezi kusema kwamba nitafagia tu niondoke, lakini nilikuwa nasomba maji mtoni, naleta najaza pipa, naanza usafi. Ile sakafu ilikuwa inatumia huku mkoa wa Mara kuna ile mifagio yetu ile migumu kidogo ile. Unadeki unatoa maji nje, na ilikuwa ni mabenchi. Lakini nilikuwa ninafanya usafi na maliza, nikitoka hapo nimeweka hizi nini za kutandika, hizi carpet hizi, yale mazulia naweka kwenye safu zote ambazo watu wanapita, na naweka mabenchi yangu vizuri, naondoka. Nikimaliza, wakati niko pale mwishoni, nafunga milango naenda nyumbani. Nikipageukia nikapaona pamekaa vizuri, madhabahu yetu ilikuwa na vitambaa kama vyeupe, nimeweka vizuri, nimeweka maua, nimefanyaje. Nikikaa pale nyuma nikiangalia hivi najisikia vizuri sana. Naondoka nyumbani mwa Bwana nikiwa jasiri. Lakini alikuwepo dada mmoja, lile kanisa letu lilikuwa na vioo. Vilikuwa na vioo vile vya kubinua hivi. Yeye alikuwa anafanya usafi Jumatano na nafikiri kama na Jumamosi. Na yule dada alikuwa dada fulani mkubwa. Yeye kazi yake ilikuwa ni vioo. Yule dada alikuja akaondoka. Ndio maana nakusisitiza mtu wa Mungu, mtumikie Bwana maana hujui kesho yako ikoje. Yule dada aliondoka. Alipoondoka, kuna siku nilikuwa kanisani, nikaenda nikabinua vile vioo. Nilipofanya hivi nilikuta vumbi. Nilijisikia vibaya na nikasikia kumkumbuka sana dada Mage. Utumishi wake ukawa unaongea. Ameondoka lakini utumishi wake bado unanena. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huwezi kumtumikia Mungu. Ziko fursa nyingi nyumbani mwa Bwana. Naona hapa kuna hivi vioo. Unaweza ukaja hapa ukatoa siku ukasafisha vioo. Nyumba ya Bwana ikakaa katika hali ya usafi. Unaweza ukasema mimi kila Jumatatu asubuhi baada ya ibada imefanyika mimi nakuja nalisafisha, hata kama halitumiki. Nyumba ya Bwana ikae katika hali ya usafi. Unaweza ukamtumikia Mungu kokote kule uliko. Mtumikie Bwana na uweke alama ya utumishi wako. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Lakini ziko huduma za kuwatembelea wenye uhitaji majumbani. Kuna mtu anaumwa, kuna mtu hawezi mwili wake, ana shida ya kuumwa. Kuna watu yani wana huduma hiyo. Akishamwona mtu hamuoni lazima amfuate. Nikutie moyo, nenda na kasukari robo, nenda na kasukari nusu, nenda na kilo moja ya mchele. Na kama hauwezi kupata chochote, nenda na maombi. Maombi yatamrejesha, maombi yatamuinua tena. Lakini pia hata kuongea naye maneno mazuri yanamtoa katika hali ya kukata tamaa na kuinuka tena moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mkristo yeyote anayo fursa au uwezo wa kutumika hivyo hivyo alivyo, bila kujali kwamba una vitu au hauna vitu, una fursa ya kumtumikia Mungu. Na ziko njia nyingi ambazo unaweza ukazifanya na ukamtumikia Mungu na utumishi wako ukawa na manufaa mbele za Bwana kwa sababu umezigusa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ziko fursa ambazo unaweza ukamtumikia Mungu kwa kutenga muda wako kuwa muombezi wa watu wengine. Huduma ya uombezi. Kuna mtu inawezekana ana changamoto ndani ya kanisa, lakini afya yake haimruhusu kwenda mbele za Bwana. Wewe unachukua hiyo shida yake, unaenda mbele za Bwana, unaipeleka mbele za Bwana. Tumtumikie Mungu kwa kuwa waombezi wa watu wengine. Tumtumikie Mungu kwa kubeba mahitaji ya watu wengine. Tutamani kuona watu wanapokea kutoka kwa Bwana na sisi tukiwa njia ya kusababisha hayo mambo yatokee juu yao. Bwana asifiwe. Sio muda wa kuanza kujadili huyu mbona anaumwa sana, inawezekana ametenda dhambi, inawezekana huyu amemwacha Mungu, inawezekana amemkosea Mungu mahali fulani. Hapana, anahitaji ainuliwe tena, anahitaji abebwe, anahitaji ategemezwe tena kwa maombi. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kwa huduma ya uombezi. Naomba tusome Zaburi ya 142 na mstari wa kwanza. Twende haraka. Zaburi 142. Aliyepata naomba anisomee. Yes. Ndiyo.
Amen. Tusome pia Samueli wa kwanza 7:9. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 7:9. Amen. Amen. Tuendelee tena hapo mbele kidogo tutasikia. Asante. Tunamuona Samueli anaenda kutoa sadaka sio kwa ajili ya familia yake. Tunaona Samueli anamwendea Mungu sio kwa ajili yake mwenyewe, ila kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa hiyo kumbe hata sisi kama tunazisoma habari za Mungu kwenye Biblia tukazielewa, kumbe mimi naweza nikaenda nikatenga muda nikaomba kwa ajili ya taifa langu. Naweza nikaenda mbele za Bwana nikaomba kwa ajili ya kanisa langu. Lakini kuna vitu ambavyo unaona kabisa hivi vinahitaji kumtolea Bwana sadaka. Ninaweza nikamtolea Bwana na sadaka hiyo ikanena mbele za Bwana na matokeo yakawa makubwa. Tunaona wakati wanatoa hii sadaka wale watu wa nini? Hili taifa ambalo lilikuja kupigana na Israeli, Wafilisti walikuja kwa ajili ya kupigana. Lakini tunaona Mungu alisikia maombi ya Samueli na akaitakabali ile sadaka. Tunaona hawa watu wamekuja kwa ajili ya kupigana nao, lakini Mungu aliwafadhaisha na tunaona akalitia nguvu lile taifa likaweza kuwapiga wale watu na kuwafukuza umbali mrefu sana. Ni nini? Yuko mtu aliyesimama katika nafasi yake. Yuko mtu alikuwa muombezi kwa ajili ya watu wengine. Yuko mtu aliyelipeleka taifa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kuliokoa na mikono ya adui. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza kumlingana Bwana kwa ajili ya kuwa waombezi na tukamtumikia Mungu na matokeo yakatokea. Tunaona matokeo ya hawa watu hawakupigwa tena. Tunaona kwamba hii vita waliishinda, ila alikuwepo mtu mmoja aliyeenda mbele za Bwana. Mpaka tunaona watu wanamwambia usiache kwenda mbele za Bwana kwa ajili yetu. Na nikutie moyo wewe mama ambaye watu wanakufuata kukushirikisha mambo yao kwamba naomba uniombee. Hiyo ni huduma, ijenge, uiombee na uifanye kwa furaha. Kuna watu wakimaliza tu ibada, kuna watu lazima, mimi mama nina 1 2 3, naomba uniombee. Mama naomba ukiwa unaomba kitu fulani, naomba utanikumbuka. Naomba ufanye hivi na mimi naomba utanisogeza mbele za Bwana. Hiki kitu usikichukulie kwamba ni cha kawaida. Umeaminiwa na mbingu. Usione kama umekuja sasa kuambiwa ndio uende umfuate mama fulani. Unajua fulani ana tatizo hili. Unatoka hapo. Unajua mama askofu, unajua mama fulani alikuja akanifuata. Hivyo unajua ndani ya nyumba yake kumewaka moto. Unatoka hapo mtaa wa tatu. Mama Askofu Ogora, usimuone yule mama alikuwa amevaa nguo nyekundu. Unajua ana tatizo hili 1 2 3. Usimuone hivi. Ndio kazi hiyo. Umeaminiwa, aminika. Alafu nenda kafanye kazi ambayo umepewa. Unajua ukipewa kupika, pika. Ukipewa omba, omba. Mbingu zimekuamini, usiondoe hiyo huduma kwako. Na wakati mtu amekuja kukuambia hajaja ili uweze kutangaza ana shida gani. Anataka umwendee Bwana na umlingane Bwana. Tunaona Samueli alipoambiwa usiache kuomba kwa ajili yetu, alifanya kile alichoombwa na matokeo yakatokea. Lakini haya mambo tunashirikishwa alafu tunayapeleka kwa watu, hata mtu anaposikia moyo wake unavunjika. Na siku nyingine hawezi kukuamini kuja kukufuata kukuambia chochote. Na hapa ni waombe sasa viongozi wenzangu. Tuwe watu tunaoweza kutunza siri. Tuwe watu ambao tunaweza kuwatunza watu tunaowaongoza. Unajua ukiwa kiongozi Mungu amekuamini. Yaani sio kwamba umepewa hiyo nafasi ya kujua matatizo ya watu. Sio kwamba umepewa ili ujue matatizo ya watu, uyatatue.
Uwe solution kwa ajili ya haya mambo ambayo yanawasumbua. Kwa hiyo uwe na kifua. Kuna watu hawana kifua, anaambiwa saa hizi baada ya dakika 5 akikaa na mtu hivi, unajua fulani, unajua alinifuata hapo. Si ulimuona amekuja kuniambia? Umeona tulikuwa tunaongea naye? Ni makubwa. Ni nini? Wewe acha tu mwenzangu, acha. Sasa kama niache ulikuja kunishirikisha ya nini? Tuwe watu wenye vifua wanawake. Usimsambaze mume wako mtaani, kuwa mwenye kifua. Usiwasambaze watoto mtaani, kuwa mwenye kifua. Peleka mahitaji yako mahali sahihi. Sio kila mahali utayapeleka. Na ukiona umeshindwa, peleka kwa Bwana Yesu. Mungu atusaidie. Ni vizuri kubeba mizigo kwa ajili ya watu wengine, lakini ukiona kama huwezi kubeba, mwambie Mungu nisaidie, hili jambo siwezi kulifanyia kazi, lakini nisaidie ninyamaze. Maana ya kubeba ni kuwa solution, yani kuleta solution kwenye hilo jambo, utatuzi wa hilo jambo. Sio habari ya kuongea, sio habari ya kuzisambaza, sio habari ya kulijadili. Nenda kalijadili mbele za Bwana. Tunaelewana? Tunaelewana? Unamgusa Mungu kwa utumishi upi nyumbani mwa Bwana? Mimi na wewe tunapoendelea na hili somo, nafikiri wewe mwenyewe unaweza ukajifanyia tathmini. Unamgusa Mungu kwa utumishi gani nyumbani mwa Bwana? Je, ni maombi? Je, ni kuwaeleza watu wengine habari za Yesu? Je, ni kuwa mama ndani ya hilo kanisa kwamba binti akikufuata anapata matumaini, anainuka, anaendelea mbele? Ni kijana, unamgusa Mungu kwa utumishi gani nyumbani mwa Bwana? Au unamgusa Mungu kwa utumishi gani mtaani kwako? Tunaelewana? Tunaelewana? Aya, njia nyingine ya kutumika hapo nilisema saa zile kwamba kwa njia ya kuhubiri, Marko 16:15, unaweza ukaandika tu kwa ajili ya muda, naomba sitasoma. Lakini tunapaswa kwenda kuzihubiri habari njema kwa sababu hilo ni agizo. Hakuna ambaye anaweza kusema hawezi hili kwa sababu tumepewa agizo. Hakuna solution, hakuna excuse kwamba siwezi kufanya hivyo. Lakini tunaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Wengine hapa ni walimu, wengine hapa sio walimu, lakini mnaweza kuitikia mtumikie Mungu, siwe na sababu nyingi. Kwamba mimi nina watoto, mimi nina biashara, siwezi kupata muda. Muda uliokubalika ni sasa. Mtumikie Mungu. Unaweza kumtumikia kwa njia ya uimbaji na ukawekeza hiyo sauti yako nzuri ikawafaa watu wengine. Mtumikie Mungu na umpe yeye heshima, sio kwa ajili yako wewe. Sio muda sasa wa kuanza kutusumbua kwamba mimi ni soloisti mzuri, pale nisipotokea hawawezi kuendelea. Huo sio utumishi. Utumishi mzuri ni ule unaomgusa Mungu na mbingu, ule ambao unalitukuza jina la Bwana. Lakini ukiona una utumishi wa kusumbua nyumbani mwa Bwana, huo sio utumishi kabisa. Wengine mmekuwa ni watu ambao sasa lazima mfatofato, mbembelezo, mfanyeje. Kumbuka huo uimbaji ulionao ni kumtumikia Bwana tu, na thawabu iko juu, si kwa watu.